Karibuni sana, habarini za usiku ndugu wageni waalikwa, habarini za usiku waandishi wa habari. Karibuni kwenye event yetu fupi ambayo imeandaliwa leo hii hapa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Hatuna jambo refu sana, ila ni jambo fupi ambalo wiki hii litakwenda kushtua, wiki hii litakwenda kushangazwa kulingana na kile ambacho mtaenda kukiona hapa muda mfupi ndani ya event yetu hii ya leo. Miongoni mwa kitu ambacho pengine kimechukua taswira hii ya michezo ni kibegi. Kibegi kimezungumzwa sana pengine kuliko kitu chochote. Kibegi, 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 kibegi kimezungumzwa sana. Na kibegi hicho namba 1 juzi nadhani mlikiona kilipoishia, nini kimefanyika. Lakini leo hii tuna kibegi namba 3 kama hicho ambacho mnakiona hapa kwenye meza kuu, lakini pia mmepata nafasi ya kukiona kwenye mitandao yetu ya kijamii na vikizungumzwa pia na viongozi wetu. CEO amekizungumzia, meneja wa klabu yetu Ahmed Ali pia naye amekizungumzia. Kila mtu nadhani anataka kufahamu hicho kibegi kina nini ndani, kimehifadhiwa nini au kuna kitu gani ndani. Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi, kila mtu anauliza, anatamani kufahamu hicho kibegi kina nini ndani. Lakini pia kuna watu wanataka kufahamu hicho kibegi kinaleta nini au kitaleta nini. Hicho kibegi part 3. Kama ambavyo tumewambia, hii ni wiki ya unyama mwingi. Simba hatuna jambo dogo, ni mambo makubwa makubwa tangu tumeanza hii wiki, mambo makubwa makubwa tunafanyika. Balaa tulilofanya jana pale Buza limeonekana, kila mtu kaliona. Nadhani hiki ambacho tunaenda kukifanya sasa hivi litakuwa jambo lingine kubwa. Mimi sitazungumza vitu vingi sana. Nadhani tuone sasa sio kibegi kitakuwa kimeleta nini au ndani yake kina nini. Ukikiona hicho kimenyamazisha makelele yote, kimenyamazisha. Sasa kuna hicho namba 3 kinakwenda kuweka alama nyingine kubwa, kinakwenda kuweka jambo lingine kubwa, kama ambavyo Simba tumekuwa na mambo makubwa makubwa. Yaani si mambo yetu ni makubwa makubwa. Nisiwe mchoyo fadhila mbele yenu. Kutoka hapa mwanzo, CEO wa klabu kubwa Afrika, nadhani hakuna ambaye mfahamu Mr. Imani, lakini pale ambaye anamfuatia labda anaweza kaa amuelewe vizuri. Mmeiona hii jezi yangu? Hebu iangalie vizuri. Mmeiona hii t-shirt ambayo amevaa CEO hapa mbele? Mmeiona ile jezi ambayo imevaliwa pale ile ya blue? Mmeiona ile kofia ambayo imevaliwa pale? Yule ndio Sunderland. Yule ndio mtu ambaye ameshinda udhabuni wa kutengeneza na kuuza vifaa vya klabu yetu. Nadhani tumeona jezi kali, vifaa vikali, haina haja kumzungumzia zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, event itakuwa fupi. Nadhani sasa tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi namba 3. Nisikilizike vizuri. Nadhani tumlete yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Sitazungumza sana, naomba wote tutege macho, kamera, masikio, wale mliokuwa nyumbani, mliokuwa hapa Serena, naomba tukae tayari kuangalia. DJ kaa mkao wa kula. DJ kaa mkao wa kula. Nyinyi mliokuwa nyumbani, nyinyi mliokuwa hapa Serena kwenye hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5, na msisahau mnaporipoti, mnapoandika mseme tumetoka kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, Serena Hoteli. Karibu yule ambaye ameandaliwa kwenye kibegi part 3. Karibu sana. Yote yanafanyika ni kuelekea kwenye kilele cha wiki ya Simba, Simba Day. Karibu aliyekuwa ndani. Karibu kibegi part 3, umetuletea kitu gani? Karibu sana.
Makofi kwa mfalme.
Makofi, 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 makofi jamani, makofi, makofi, makofi. Makofi. Furahi eh?
Mpe mic, mpe mic.
Mike kwa.
Oyo! Anayo. Tupe baba, mic kwako.
Kiba usikae, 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 usikae.
Unaruhusiwa kuja mbele, unaruhusiwa hapa, unaruhusiwa.
Asante sana DJ, naomba meza kuu msikae walau kwa kidogo. Naomba meza kuu msikae. King Kiba.
Yes, boss.
King Kiba.
Now.
King unajua ni mfalme. Hebu nitajie mfalme wa msitu ni nani? Nitajie mfalme wa msitu ni nani?
Nyama.
Rudia tena huku kamera hizi hapa zikiba. Mfalme wa msitu.
Nyama.
Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Kwenye TV hapo. Kwa ajili ya TV.
Hapo hapo nampata. Hapo hapo moja. Hapo hapo Kiba.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambia. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana, yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie, that's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika, Mr. Imani. Ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Waandishi wa habari, King Kiba, karibu sana Simba. Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni ALLY KIBA. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya ALLY KIBA, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii, ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako. Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nilikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri sana. Naweza mimi mwenyewe nikarudia lyrics zake, sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani. Unaona eh?
Umepoa sio? Upo vizuri.
Alafu anakuja anasema hatukamatiki kikiki, si ndio bwana? Ehe, mnyama hana mpinzani. Unaona eh? Karibu sana Kiba, nashukuru sana. Niseme tena, kwa kuwa wewe umekuja kwenye timu yetu, kuna vitu viwili tutafanya. Kibegi kimekuleta hapa, wewe umekuwa ni kibegi cha tatu.
Ndio.
Cha kwanza kilienda mlima Kilimanjaro, hiki ni kibegi cha tatu ambacho kimekutambulisha wewe King. Sasa hatuwezi kukutambulisha kwenye klabu hii bora kabisa Afrika bila kukusajili. Kwa naomba Tobi, nipate jezi tumkaribishe rasmi
Kabisa.
Mbona mfurahii?
Kiba ndani ya Simba Sports Club.
Hey.
Kiba, nikuombe uje hapa kwa sababu kwa heshima ya waandishi wa habari lakini na wanasimba walioko nyumbani, ningependa acha, everything is fine.
Kwa heshima na taadhima mfalme ya unyama imeandikwa King Kiba, alama inuke, imeandikwa King Kiba mfalme
Yeah. Huyo hapa. Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Thank you so.
Yeah.
Wow.
Yeah. Naomba, no, usikae kwanza.
Bado vitu vingi.
Naomba kadi.
Mwanachama hai wa Simba mfalme Alikiba.
Wewe sasa ni shabiki wa Simba. Simba tumeingia kwenye makubaliano makubwa sana na mabenki yote makubwa Tanzania. Kwa leo hii tuna ni shabiki wa mnyama. Karibu sana Simba.
Unyama.
Asante sana. Thank you so much. Asanteni. Tusikilize wimbo mzuri tena.
Timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafanzi. Sijui naeleweka? Kwa kila upande ninaogeuka, kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana, wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Mfalme mzee. Na hapa ni unyama. Na hii Kiba ni wiki ya unyama. Kwanza karibu kwenye klabu kubwa Afrika, Simba Sports Club.
Asante.
Karibu sana. Unaweza ukazungumza walau kwa uchache, umejisikiaje kuwepo leo hii, kuwepo kwenye klabu kubwa Afrika?
Kwenye TV hapa. Kwa ajili ya TV.
Hapo hapo inampata. Hapo hapo mja. Hapo hapo Kiba.
Amesema ipate, amesema ipate.
Mike hapa. Karibu hapa King Kiba. Sisi ni watu wa mambo makubwa makubwa. Shawaambia. Karibu sana King Kiba.
Mambo vipi? Kwa kweli najisikia vizuri sana na sikuwahi kutegemea hii moment itakuja kuwa, lakini unajua amsha amsha, mapenzi, kila ninayemgeukia, hata mimi mwenyewe unajua navutwa vutwa, nikaona hapa haiwezekani, wacha tu niende unyamani. Kiukweli najisikia vizuri sana. The feeling is amazing na you guys mna enjoy sana kwa kweli. Nimegundua wana Simba wana raha sana, yaani hilo liko wazi. Kwa ile raha yenu natamani niisikie, that's why nimeona ni join na nyinyi. Thank you so much.
Umefurahi?
Nimefurahishwa sana.
Umefurahi?
Mpe kadi yake, mpe kadi yake ya mwanachama.
Umefurahi? Sasa King Kiba, karibu pale kwanza.
Okay.
Mmefurahi wageni waalikwa? Mmefurahi sana eh? Waandishi wa habari pia mmefurahi eh? Okay, naomba sasa nimkaribishe CEO wa klabu kubwa Afrika, Mr. Imani. Ni wakati wake sasa. Karibu sana CEO.
Waandishi wa habari, King Kiba, karibu sana Simba.
Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni ALLY KIBA. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya ALLY KIBA, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii. Ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako.
Swadakta.
Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri.